Ndugu yangu Maulidi, ni kweli tumeufuatilia mkutano wa CAF kupitia kwenye TV. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, siku hizi kuna maendeleo ya sayansi na teknolojia. Kwa hiyo tumekuwa tukifuatilia mkutano kwa karibu sana kupitia kwenye TV. Sisi kama Young Africans, kwa bahati mbaya hatujajua kilichotokea, lakini hatujapata mwaliko wa kuenda kwenye huo mkutano mkuu wa CAF. Lakini tukasema anyway, kwa sababu teknolojia zipo, tukaona bora tutumie fursa za teknolojia, basi tumefuatilia kwenye TV. Lakini ni jambo jema, tunafurahi kwamba limefanyika Tanzania. Ni kwa manufaa mapana zaidi ya nchi yetu, kwa sababu wamepata kutangaza utalii na wamepata kujionea uzuri wa nchi ya Tanzania ilivyo nzuri. Kwa hiyo ele tunasema ni hali alhamdulillah, lakini kusema kweli ni kwamba sisi kama Yanga hatujapata mwaliko.
Sasa hamjapata mwaliko, waliopaswa kuwaalikeni ni wenye mkutano CAF. Wao ndio hawakuwaalika, na labda pengine wana sababu zao kwa nini hawajawaalika, wanajua wao wenyewe labda.
Ndio maana nilivyosema mimi siwezi nikaongea sababu kwa sababu sijui sababu ni nini, ila mimi ninapojua ni kwamba mialiko yote inatoka inatolewa na CAF kupitia mashirikisho ya mpira miguu, ambao kwa Tanzania tulipasha tupokee mwaliko kutoka kwenye shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kwa maana ya TFF, lakini sijajua labda kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wao ndio maana wameshindwa kutupatia mwaliko. Lakini sisi kama Young Africans tungetamani kabisa kwenda kwenye mkutano, lakini ndio hivyo tena, kama ilivyotokea haijatokea, basi tunamshukuru Mungu, lakini tunawatakia kila la heri na wenzetu wa CAF, FIFA na wenzetu waliopata mwaliko wa kwenda kutuwakilisha.
Labda TFF kupitia TFF wakaona Simba anatosha kuwakilisha na sio nyie.
Kama ndio inapaswa kuwa hivyo basi ni heri, kwa sababu mimi na imani na TFF. TFF ni taasisi kubwa, inaongozwa na watu wenye weledi na kila maamuzi wanayofanya mimi nahisi yanakuwa yana manufaa kwa taifa. Kwa hiyo hilo siwezi nikaliongelea.
Kwa hiyo mmekuwa wanyonge, lakini kwa kukosa mkutano huu, kwa kutokualikwa.
Kama nilivyosema ndugu yangu Maulid, sisi kama klabu kubwa Tanzania, sisi kama mabingwa tulioshinda makombe matatu msimu uliopita, tungetamani kuwepo kwenye huo mkutano mkuu wa CAF, lakini sijui kama ilivyotokea, sijui kama nilivyokuambia, sijui kwa nini tumeshindwa kualikwa, lakini tunasema alhamdulillah kwa sababu pengine kuna sababu kwa nini sisi hatujaalikwa. Ndio maana hatujalalamika, ila tumeweza kufuatilia mkutano mkuu wa CAF kupitia kwenye runinga na tumefurahi.